Kennedy Musonda ni miongoni mwa sajili ambazo nilizitazama kwa jicho la ndani, kwa hata kumuona kwenye michezo kadhaa. Ni mchezaji mzuri, anakwenda ku make addition kwa sababu Young Africans wanataka mtu wa kucompete na Fiston, wanataka mtu wa kumpa Fiston issue ya kujiuliza, wanataka mtu wa kuwapa second thought kwenye kile ambacho anaweza kukifanya.
Bana, ukikutana na washikaji ambao ni washikaji kama washikaji hao, kama utakuwa unanuka mdomo afu hajakwambia bwana unanuka mdomo, achana nao, sio washikaji hao. Inatakiwa mshikaji akwambie macho kwa uso kwamba bwana unanuka mdomo. Huyo ni mshikaji na usimwache, endelea kuwa naye. Mimi naitwa Lugano Ize na niko na King Pelembo kuweza kuzungumza mambo mengi sana. Huyu ni mchambuzi wa mpira wa miguu, niseme michezo kwa ujumla, lakini hapa nataka nizungumze mambo mengi sana. Pelembo, mambo vipi?
Shwari Lugano, kwema?
E bwana, kwaje?
Heri.
Hivi kutana na mshikaji ambaye ananuka mdomo, pengine unamwambia nini?
Urafiki ni kuambiana ukweli, ni kuingia kwenye yale ambayo unahisi hayawezi kuzungumzwa na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo nafikiri kuvaa tu ujasiri na kumueleza. Bahati nzuri akishakuwa mshikaji wako, maanake utajua engo za kuingia na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mtafikia tu conclusion nzuri ya wewe kufikisha kile ambacho unataka kifike kwake na akakuelewa kwenye namna ambavyo yeye ataichukulia. Wakati mwingine ni kufikisha tu ujumbe bila kujali yule unayemfikishia atalielewaje ama atauelewaje ujumbe huo.
Ushai kumwambia mshikaji wako bwana, da, nanuka mdomo, pengine ni mfano tu au ni kitu kingine, black and white, ukamwambia?
Ya, mimi ni miongoni mwa wale wana ambao huwa wafichifichi sana vitu. Pindi ninapokutana na mambo ambayo hayanifurahishi sana kwa watu wangu wa karibu, huwa na uwezo wa kuzungumza. Linaweza lisiwe papo kwa hapo, lakini nitatafuta namna, na kama unaliona lina athari kwenye mambo mengine, ni vizuri kumwambia yule mtu wako wa karibu na kuona namna gani unaweza kumsaidia kuondokana na hayo mabaya ambayo amekuwa kimsingi anayafanya na yanasababisha yeye thamani yake na vitu vingine vya namna hiyo kushuka kwa njia moja au nyingine.
Wakati tukiyasema hayo, nikwambie, nikupe angalizo kubwa sana, ni kuhusiana na kusema ukweli. Unawezekana ukatengeneza maadui wengi sana, kwa hiyo lazima uwe makini pia. E bwana, tuko katika michezo kuweza kuzungumza. Hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya utelezi ambayo tulikuwa tunateleza kidogo, alafu mwisho siku tunarudi kwenye njia yetu. Bwana, usajili umeshafanyika, lishaisha dirisha dogo la usajili. Pengine tathmini sasa, vilabu mbalimbali vimeshafanya yao. Ni klabu gani ambacho na unadhani wanaweza kama wamefanya vizuri sana kwenye dirisha dogo la usajili?
Specifically siwezi kusema club fulani, lakini nini maana ya usajili wa dirisha dogo? Labda tuanze hapo. Usajili wa dirisha dogo ni usajili ambao unakwenda kutibu matatizo ambayo umeyaona all season long tangu msimu umeanza, kwa maana ya kuanzia tulipoanza pale mwezi Septemba mpaka hapa tulipofika mwezi Disemba, tulipoingia tarehe 16 na Januari hii kwenye michezo ambayo umekwisha cheza, una tatizo kwenye goalkeeping, una tatizo kwenye eneo la ulinzi, una tatizo kwenye eneo la ushambuliaji, huna fullbacks wazuri, wewe unakwenda kutibu, lakini huna mtu bora kwenye technical bench. Haya yote yanafanyika kwenye kipindi ambacho timu inajiona, inahisi ama inastahili kwenda kuongeza nguvu kwa namna moja au nyingine, then unakwenda kutibu. Wakati mwingine si madhaifu, ni kuongeza nguvu. Yaani unajiona tunafunga mabao lakini haitoshi, nahitaji mtu ambaye anaweza kufunga zaidi, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao mshindi anapatikana kwa kufunga. Wakati mwingine wanasema timu yenye safu bora ushambuliaji dhidi ya lakini timu yenye safu bora ya ulinzi inakusaidia kushinda mataji.
Inakusaidia kushinda.
Unaweza ukaenda kuboresha eneo lako la ulinzi. Kwa hiyo usajili ni kitu ambacho kina nadharia nyingi sana, lakini dirisha dogo kama hili kikubwa ni kwenda kuongeza nyama na kuziba yale mapungufu ambayo yamekuwa yakionekana kwenye michezo ya mwanzo ya ligi kuu.
Kuna tetesi nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzwa, huyu kaenda huku kaenda huku, lakini kuna tetesi ambazo zimeiva na zimekomaa, watu tayari wanaangalia vitu vya kuchuma, maanake unasubiria matunda ambayo yanaiva. Tumeona kwa upande wa Simba, tumeona kwa upande wa Yanga, tumeona Azam. Azam hajasajili kabisa eh?
Wamesajili?
Goalkeeper. Yes.
Yes, Abdullahi Idris. Ndo hayo sasa maingizo ambayo tumekuwa tunayazungumza. Walikuwa na changamoto kwenye goalkeeping, waangalie huyu ni msimu wao wa pili au wa tatu kama sikosei, kumekuwa kuna changamoto hapo. Walibadilisha walinda mlango, kumbuka series wakina Kigonya, kina Salula wakaja hapa katikati, tangu wakati ule kina Balora nyuma Makosa yakazalisha watu wengine kuingia kwenye timu, David Mapigano Kisu, kina Benedict Haule. This time wakaenda na kina Ali Ahmada, wakabadili mpaka kocha wa magolikipa Idi Abubakari, amekuja Daniel Kadena, lakini bado matatizo yameendelea kujitokeza. Kwa hiyo wameopt kwenda kusajili mlinda mlango ambaye ana quality kubwa, na Abdullahi Idrisu amejiunga na Azam kutokea Bechem United ya kule Ghana.
Ghana.
Ni nini ambacho atakileta? Ni swala la kusubiri na kuona. Ana profile nzuri, ni mlinda mlango ambaye ukimtazama ana kitu, lakini haitoshi yeye kuja na kitu. Kina Amada na wengine wengi wamekuja na vitu kwenye ligi yetu. Wanatuonyeshaje display yake ndani ya uwanja ndio kitu kingine kizuri ambacho tunapaswa kuendelea kusubiri kuona performances zitakuwaje. Wanapopata pressure kwenye michezo mikubwa, reaction inakuwa ni ya namna gani, wanaweza kukopu na ushindani ulioko kwenye ligi kuu. Haya ndio mambo ya msingi. Kwa hiyo yes, kwa mfano Azam, labda mtu angesema ongeza hapa ongeza pale, lakini wamejitazama, wamejitathmini kwenye kikosi, wana wachezaji wengi wazuri, waangalie kwenye midfield, Bajana, Ndala, Muguna, Akaminko, wachezaji wengi hawakuona nia ya kuongeza mtu hapo. Eneo la ushambuliaji ukimwangalia Mbombo, mtazame Dube, Kola amekuwa hachezi sana na hayuko kwenye wale ambao regulars wanafunga.
Kola,
Abdul Suleiman, Sopu, umeona kile ambacho amekiweka na aina ya matukio ambayo amekuwa anapatikana. Kwa hiyo wakati mwingine una Tape Edinho naye amekuwa na on and off.
tumemsahau pia Tapedino.
Si mtu ambaye anaweza kumzungumza sana, sijamuona sana akicheza, injuries zimekuwa zinamweka nje kwa kiasi fulani, lakini naiona system pia ya Azam, ukiwaangalia namna ambavyo wanacheza haimu accommodate sana. Wakati mwingine 4-3-3, unaona Akaminko amesimika nafasi, Bajana amesimika nafasi, mtazame Isandala amesimika nafasi, Muguna alikuwa kwenye injuries, tulimuona urejeo wake, kile ambacho aliweza kukifanya. Kwa hiyo bado ni Tape ambaye hajawa na sehemu kubwa ya kucheza, ni ngumu kumzungumzia, lakini wako kina Kola ambao tuliwaona last season, this season wamedrop. Kina Mbombo wameendeleza kile ambacho at least walifanya msimu jana, so far bao 7 kwenye ligi. Muangalie Prince Dube, mfano halisi ni mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prison, mchango wake, namna ambavyo anakuwa na mobility kwenye eneo la tatu, anaweza kusimama kama mshambuliaji wa kufunga mabao, anaweza kutoka kwenye maeneo mengi ndani ya uwanja akaisaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo hawakuona uhitaji wa kwenda kuongeza mtu kwenye hilo eneo, wanajitosheleza na matokeo yamekuwa yanaakisi hiki ambacho tumekuwa tunakizungumza.
Yanga, Simba ndo majayanti kwenye soka la Bongo. Sijawahi kushuhudia usajili wowote ikakosekana kuongeza wachezaji. Azam wameongeza golikipa tu peke yake. Na maana kama angekuwa na golikipa ambaye wanaamini ni bora, maana yake wasingesajili kabisa. Pengine Azam wana kiwango hicho cha kusema waseme hatuhitaji kuongeza mtu yote.
I think wanajipima wao kwa ndani na mashindano ambayo wamekuwa wanashiriki. Simba na Yanga, ukijaribu kutazama usajili wao kwa kiasi kikubwa unaakisi kile ambacho wanahitaji kufanya kwenye mashindano ya kimataifa. Azam hayuko kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo kwa aina ya kikosi alichonacho anaona anaweza kucompete kwenye ligi yetu hapa ndani. Ukiangalia gap lake na hao wakubwa bado sio kubwa sana, ni alama kadhaa tu. Jana alikuwa na alama 43, Simba alama 44, Young Africans alama 53. Ameachwa alama 10 na anayeongoza ligi ameachwa alama 1 na yule ambaye anafuata kwenye nafasi ya pili. Hawajacheza mchezo wa Mbeya City, hakuna ambaye anajua aina matokeo ambayo watakwenda kuyapata. Kwa hiyo wanajiona wana uwezo wa kucompete na tunaona hivyo sisi tunaotazama mpira. Ukisema wanahitaji kuongeza sana watu, I don't think kama kuna inclusion ambayo ilistahili kufanyika, technical bench wangeweza kulizungumza kiundani.
Na pengine sasa hebu tuangalie wachezaji ambao tumewaona na tunaweza tukachungulia pia hata wale ambao hatujawaona. Lakini tukianza kwa upande wa Musonda, Kennedy Musonda kutoka Zambia. Mchezo wa kwanza anapewa nafasi dakika za mwishoni, na kila ambacho amekionyesha kwa upande wako unaweza ukasemaje?
Kennedy Musonda ni miongoni mwa sajili ambazo nilizitazama kwa jicho la ndani, kwa maana insight. Nimekuwa nafuatilia sana mpira wa Afrika, ndio nguvu yangu ilivyo huko. Kwa hiyo naitazama ligi ya Zambia kwa kiasi chake. Kwa bahati mbaya display ya michezo yote imekuwa ni ngumu, lakini kuna ile michezo mikubwa ya kuvutia, Power Dynamos Nkana, unaangalia Power Dynamos Zanaco, sio Power Dynamos Zesco, unapata nafasi ya kuona hawa wachezaji.
Red Arrows.
Yes, Red Arrows mwaka jana walikuwa mabingwa.
Wameleta mvuto fulani, licha ya kuwa hao niliowataja mwanzo wamekuwa ni giants kwenye ligi hiyo huko Zambia. Kwa hiyo nimepata kumuona kwenye michezo kadhaa. Ni mchezaji mzuri, anakwenda ku make addition kwa sababu Young Africans wanataka mtu wa kucompete na Fiston, wanataka mtu wa kumpa Fiston issue ya kujiuliza, wanataka mtu wa kuwapa second thought kwenye kile ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo ukijaribu kutazama hiki ambacho kimekuwa kinaendelea, nafikiri ni inclusion nzuri. As long as yeye mwenyewe anaweza kucope kwa haraka na mazingira na kutoa kwa 100%. Bahati nzuri Zambia na Tanzania hawatofautiani sana culture, aina ya vyakula. Umewaona kina Chama wamekuja wameadapt kirahisi, Rally Bwalya, Chris Mugalu walitoka huko. Rejea nyuma sana kwa Young Africans, wamewahi kuwa na kina Obrey Chola Chirwa kutoka Zambia, wamewahi kuwa na kina Davis Mwape miaka ile, Felix Sunzu aliwahi kupita hapo. Kwa hiyo waoni wakipitia wakati mgumu unless walikuja hapa wakiwa na changamoto zingine. Unaweza kutoa mfano wa mtu kama Justice Zulu, alikuja hapa umri ukiwa umeenda sana, ameshatumika huko.
Alikuwa anamalizia soka.
Yes, kwa hiyo ni ngumu kuona kile bora ambacho anaweza kuleta. Waangalie kina Charles Zulu ambao walikuja Azam last season. Ni wachezaji ambao waliwahi kuhit prime, wameshindwa kuimaintain kwa sababu ya injuries na vitu vingine. Mwangalie Kambole ambaye alisajiliwa na Young Africans karibuni hapa, ameenda Kaizer miaka takriban 3, hakupata game time ya kutosha. Ilikuwa ni ngumu kuwaona wakija ku make impact, lakini wengi ambao wamekuja na fomu yao, wengi ambao wamekuja na upinzani, ushindani, nafikiri wamekuwa na mafanikio kwa kiasi chake.
Kwa jinsi ambavyo umeweza kuona kwa dakika chache ambazo alicheza, picha ambayo uliiona kwa mwendelezo wa michezo mbalimbali ambayo inakuja mbele yake, unaiona wapi Yanga? Unamwona wapi Kennedy Musonda? Lakini pia unaona vipi ushindani kati yake na Mayele
Nafikiri hii yote itabaki kwa Nabi, kwa sababu ukiangalia squad ya Young Africans saizi inampa mwalimu options nyingi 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 sana. Jana tulikuwa tunaangalia timu ambayo haikuwa ina Bangala, haikuwa na Aziz Ki, haikuwa na Mamadou Doumbia ambaye ni usajili mpya pia, haikuwa na
ambaye ni